He's talking about what we have ideas about Madagascar. Yeah, as I said before, this team, we was COSAFA as a tournament there, and we meet with them. And they have more, I think 14 players we meet. And the other thing we saw the game they're playing against Mauritania. So I don't want to talk much about the past. Just we are looking for tomorrow, and I think it is 90 minutes again. So we prepare just to play with them, and physical, mentality, tactical, we are fine. So for now, we are ready to meet anyone in our group, and we respect Madagascar. It's a very strong team, and they have good player, good discipline when they are playing. They're playing compact. So for us, I think we prepare to play anyone we meet in our group. So let's to see 90 minutes, what is going to decide it for tomorrow.
Licha ya kuwa na wachezaji 10, pengine unatumia mbinu ipi kuhakikisha kwamba safu yako ya mashambulizi inakuwa nzuri na kumalizia unatengeneza vyema?
Jina ni kujibu kwa Kiingereza swali la mwanzo, la pili kwa Kiswahili au vipi? Okay, swali la kwanza naulizia about baadhi ya wachezaji kupumzika. We want to win all of four games. So I believe that tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwa pamoja, tuna wachezaji wazuri katika kikosi chetu. Sisi hatuna wachezaji ambao labda utampumzisha au mchezaji mwingine. Naamini kwamba wote ambao tumewaselect wako katika kiwango kizuri. Kwa hivyo sisi hatuja qualify bado, sio tunahakikisha kwamba tunataka kushinda mechi ya kesho. Kwa hivyo hakuna haja ya labda kumtafuta mchezaji gani, na mimi naamini tuna squad nzuri na mmoja mchezaji yote ambaye atapata nafasi anaweza akacheza na akatuwakilisha vizuri. So swala lako la pili, tuanze kuhusu nini? Sorry.
Nilikuwa nimekuuliza ipi ambayo unaenda kutumia.
Okay, yeah, umesema kwamba ilikuwa low block ambao walicheza Mauritania mechi yao ilo tulopita na wao na tulishindwa kuwafungua. Mimi naamini tuliweza kuwafungua, tuli create some chances ambazo zilikuwa missing. Nafikiri swala kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza nafasi. Madagascar hakuna utofauti mkubwa baina wao na Mauritania katika kudefend, sio? Kwa hivyo tumejaribu muda wetu mchache wa training, lakini tumejaribu kuhakikisha kwamba jana na leo tunajaribu kuforce zaidi kuhakikisha kwamba tunawafungua zaidi ili tuweze kucreate zile nafasi, sio? Na insist zile chance ambazo tunazipata tunaweza kuzitumia mapema. What I believe that tukitumia nafasi zetu ambazo tunazipata mapema, of course watakuwa watafunguka zaidi. Kwa hivyo tunajipanga kwa hilo, naamini kwamba tutazitumia nafasi ambayo tutazipata mapema ili kuonekana tunawaspray zaidi ili waweze ku create nafasi na kuzitumia nyingi zaidi. Kwa hivyo tunajiandaa na hilo, tutakutana, I believe that tutakutana na kitu hicho zaidi.
Ni ipoje na tutarajie kesho kuna mchezaji yoyote ambaye atakosekana kwenye?
Mimi nafikiri wachezaji wetu wote wako vizuri, sio? Pipino ni amepata injury ya jicho, anaenda kurecover vizuri na naamini kwamba leo atakuwa katika training. Bado tunampa muda, sio? Lakini nafikiri ni mchezaji peke yake ambaye kwa sasa nafikiri ana injury na ana recover vizuri. The rest wote wako vizuri.
Sasa lakini mara mbili zilizopita iliishia kukusanya alama 4. Hiyo inawapa hamasa kiasi gani wachezaji kwenda kwenye mchezo unaofuata kuhakikisha mnapata matokeo ya ushindi ambayo pengine atatengeneza mazingira mazuri zaidi kwenda kwenye hatua za mtoano ambazo timu ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars haikuwahi kufika hapo kabla?
Kwanza asante, lakini kubwa ni kwamba tangu tumeanza tumekuwa na malengo ya kila mchezo na kila mchezo umekuwa muhimu kulingana na situation yake, lakini kwa mchezo huu nadhani kwa upande wetu wachezaji Akili yetu ni kuhakikisha tunapata ushindi ili kujiwekea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya makundi. Kwa mchezo huu ni mchezo ambao unaenda kutupa taswira ni nafasi gani tunataka tumalize katika kundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwetu tunawaomba zaidi Watanzania kwa namna bora ambavyo wameendelea kutusupport na kujitokeza katika uwanja wa mechi na wameendelea kushangilia kwa nguvu zote. Ndio kikubwa ambacho tunakiomba, na kwa sababu tuko katika uwanja wa nyumbani, ni matumaini yetu katika mchezo huu basi Watanzania watajitokeza kwa wingi kuliko hata michezo miwili iliyopita, kwa sababu ni mchezo ambao tunapaswa kwa kila hali na mali tuweze kupata ushindi, kwa sababu tutakapopata ushindi tutajiwekea katika mazingira mazuri zaidi na hata kutupunguzia pressure ya mchezo wa mwisho, kwa sababu tutakuwa tunaenda kuna mchezo wa mwisho tunapanga tu kwamba tunataka tumalizeje kwenye kundi ili tukakutane na nani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania kwa niaba ya wachezaji waweze kujitokeza kwa wingi kesho kuhakikisha tunavuka matarajio yale ambayo tumekuwa tukiwaona kwenye mechi mbili zilizopita. Hata kama tukijaza uwanja itakuwa bora zaidi, tukianza kushangilia katika dakika kwanza mpaka ya mwisho zaidi itatupa nguvu zaidi na hamasa katika mchezo ambao akili zetu zinatuambia tunatakiwa tuende tukashinde ili kuweka mazingira mazuri zaidi ya kwenda robo finali.
Ni kama mlima, unavyozidi kupanda mlima baridi inaongezeka, na mashindano kadri yanavyoenda, kutokana na aina ya matokeo mmeyapata, pengine pressure inaongezeka kwa sababu na mashabiki wanakuwa na matarajio makubwa zaidi kuliko namna ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Kwenu ninyi mnachukua tahadhari gani kuhakikisha hichi ambacho kinatokea pia pressure ya nje haiwaathiri na mnabaki katika mstari ule ule? Hapo pia nikigusia hasa katika eneo la ulinzi, wewe ukiwa kama golikipa, timu clean sheet mbili, na mnafanya nini ili kuhakikisha mnakuwa calm lakini mnaendelea ku maintain hicho ambacho mmekipata katika mechi zilizopita?
Kubwa kabisa ambalo liko kwetu kama wachezaji, kwa sababu tunajua hata namna ambavyo tulicheza mechi ya kwanza na mechi ya pili imekuwa tofauti, na utofauti wake ni mchezo wa pili umekuwa mgumu kidogo kuliko wa mwanzo, na kwa sababu sasa tuko kwenye mashindano na makocha wanaona namna ambavyo tunacheza, wanaona namna ambavyo tumekuwa bora wapi. Kwa hiyo pia na wao wanapokuja kucheza na sisi pia wanajua namna gani, sehemu gani ambao wanaweza wakaboresha zaidi ili sisi tusio wazuri kwenye mchezo. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mechi ambao utaenda, kwa sababu tumecheza mechi mbili na wenzetu wapinzani wetu wametuona. Kwa hiyo hilo litasababisha kuongeza ugumu wa mechi, lakini kubwa ni sisi pia kuona namna gani tunaweza kuboresha kwa uwezo wa mchezaji binafsi, lakini pia kwa kufuata kile ambacho walimu wetu wanatuelekeza na kutufundisha katika uwanja wa mazoezi, kwa sababu pia hata wao walimu wanaona namna ambavyo wenzetu wanacheza, lakini pia wanajua pia kwamba wenzetu wanatufuatilia na wao wanajua uzuri wetu wapi upo. Kwa hiyo umuhimu ni mkubwa na tunajua ubora wao na tunajua wanatufuatilia, na sisi jitihada zetu tunazidi kuziongeza kadri ya mchezo tunavyozidi kusonga mbele, kwa sababu hata pia namna ambavyo tumeanza na namna ambavyo tunazidi kuendelea tutazidi kuwa bora zaidi, kwa sababu pia tuna gain momentum kulingana na ile game fitness ambazo tunazidi kwenda nazo na wachezaji ambao wanazidi kupata nafasi ya kucheza, na maana confidence ya kila mchezaji pia inaongezeka. Lakini kubwa hatuwezi kusahau kwamba tuko uwanja wa nyumbani na sisi ndo katika timu ambayo tunatakiwa tuwe timu tishio, kwa sababu tuko uwanja wa nyumbani, tuko nyumbani, tuna kila sababu ya kuweza kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani, lakini pia hatuwezi kubeza namna bora ambavyo wao watakuja, na ndio maana lazima tujiandae, kwa sababu tuko kwenye uwanja wa vita na wao wako vitani.
Fei alicheza namba 6 baada ya kumtoa Kagoma. So tutarajie kesho Fei atacheza nafasi namba hii.
Ndo swala lako hilo, sio? Unajua neno tactical. Wachezaji wangu wanaweza kucheza namba yoyote isipokuwa goalkeeper tu, siwezi kubadilisha. Kwani Kapombe kafunga goli striker. Nafikiri tunajaribu kutengeneza timu ambayo itakuwa ina combination ya ina tofauti, sio? Kwa hivyo Fei kucheza defensive midfield sometimes ni approach yetu kulingana na opponent ambao walikuwa Walikuwa katika level gani, sio? Kwa hivyo nafikiri angalia mechi kesho, pengine unaweza kumkuta Fei kaza namba 2. Yes. Sasa, kwa hivyo, as long as tunatafuta pointi na opponent vipi wanacheza, tuna strategy zetu ambazo sio rahisi kuzizungumzia kwa sasa.